Good evening. Good morning. Good afternoon. Hii video naitoa saa 4 because yesterday it was a very, very, very serious mission and Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? I told you yesterday, you people, msikuwe na wasiwasi, Dangulo atapatikana leo. Before few minutes, lakini yule mama siku zake zinaanza kuisha, siku zake zinaanza kuisha. Sasa hakuna siku pia utakuwa unaona DCI kwa kamera hivyo. Kule DCI watatu uliwaona wewe kweli uliwaona? Manake ukionekana kwa kamera utaanza kufuatiliwa na serikali, utasimamishwa kazi, utafukuzwa kazi, either utapewa transfer. So manake wao serikali yao, watu wengi sana wao wanafanya kazi kwa serikali, wako kwa joint business with those people. That's why unaona hata wale DCI wa jana, hata mimi huwezi ona kwa kamera. Hata wale DCI wa jana haukuwa na wana kwa kamera, unaona tu wale vijana watatu. But lakini nakwambia, I want to assure you, Dangulo, security ya Dangulo itakuwa strong, itazidi kuwa strong na itakuwa vigumu sana kukidnapiwa tena. Na huyo mama, the more anazidi kurecruit people, Dangulo pia will continue recruiting people. So unajua vijana hawezi fanya kazi bila pesa. Kindly, kindly hapo kwa group ya Dangulo, kindly, I know I will contribute today, but kindly continues contributing to Dangulo so that apate security ya kutosha. Manake hata hawa ma DCI wengine hawa few sana wana volunteer kusaidia mtu. Wale wana watch hii story one by one wako na huruma sana kusaidia mtu. Mimi pia nimesha post hiyo huyo mama, najua soon ataonekana kwa TV, soon, very soon ataonekana kwa TV. I've already sorted it na nimeshare kwa government ya Kilifi County, government ya Lamu, na I know very well that huyu mama will take a very serious note. Tutachukua hatua kali sana. Niko kwa group mengi sana, niko kwa group mengi ya government za Lamu, Kilifi County, Mombasa. So I already shared that thing everywhere. Na wengine naye vile vile, wengine naye wana believe, wengine naye wanasema ni sio kweli. Wale wako serious, wale wako serious na wale wako na huruma wanasema ni ukweli, lakini wale wapumbavu wanasema hizi kitu sio ukweli. So everything iko online na kila kitu itakuwa sawa. Huyu mama mambo yake itakuwa imekwisha. Karibuni, msijali, msijali. Yake mambo yake itakuwa imekwisha karibuni. Najua unafikiria hii ni michezo na utaona. Utaona. Sahi we'll continue recruiting so many people. So many people chini ya maji. Huyu mama atajipata mahali pabaya sana. Kwanza hao wanamfanyia kazi shoot and kill. Msikuwe na wasiwasi, sijui oh, sijui oh, sijui oh, man, si lazima muone mtu kwa kamera. Action speak louder than words. So msikuwe na wasiwasi wenzangu, na kila kitu najua itakuwa sawa. If I start explaining for you how the child was rescued, utashangaa.
Lakini huyo mama, that woman is very dangerous. Sikudanganyi. Because the wakati child was rescued, the red man was the person who was having the child. Hiyo vita sio vita ya kawaida. Hiyo ni vita ya shetani. Shetani na Mungu ndiye anafanya kazi sasa hapa. Lakini hakuna siku shetani atashinda Mungu. Otherwise, very soon mtasikia good news ya kwamba huyu mama ameaga dunia. Hao watu wake anahangaika ku create, ana recruit, sijui anafanya recruit. Hao watu wana recruit hao. Hao wataisha wote. Hakuna huruma hapo. Yeye atajua jui. Yeye, ukiingia kwa business ya huyo mama wewe, naonanga wapo online, kuna wengine siwaelewi, siwaelewi. Utapatikana. Wewe utapatikana. Yeah. So, oh, my good fans, msikuwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa as soon as possible. Very soon, tuombe Mungu tu. Tuombe Mungu. Kila kitu najua itakuwa sawa. I can't say where I am now, but I'm just in Coast Province. I'm in Coast Province.